Tuandikie maoni yako chini ya video hii. Usisahau kusubscribe, kulike na kushare.
Yes, ikiwa ni time nyingine tena tumeweza kupatana kupitia Passport Leo. Asante kwa wewe ulio subscribe, lakini kama ndo mara yako ya kwanza unaungana na sisi kupitia channel hii, hakikisha unabofya maneno mekundu yaliyoandikwa subscribe, then unabofya kalama cha kengele ili wa kwanza kupata zile stories zetu moto moto ambazo tunakusogezea kila siku kupitia hapa Sport Leo. Kumbuka hapa ndo sehemu pekee ambayo tunakuwa tunakusogezea wewe zile habari zote za kimichezo kitaifa pamoja na kimataifa. Na kualika dimbani kwa siku ya leo sio mwingine ni mimi na uza wako beki kupanda na kushuka, jezi nambari 3 mgongoni hapo dimbani, ukiniita Jose Didas unakuwa hujakosea. Na moja kwa moja tudunde dunde viwanjani kutazama taarifa ambayo inahusiana na klabu ya Young Africans juu ya swala zima la usajili, ambapo beki wa kikosi hicho hapa namzungumzia Kelvin Yondani ameweza kufunguka kwa upande wake kuhusiana na klabu hiyo ifanye nini ili kuhakikisha inayarudi katika ubora wake na kuweza kushiriki katika mashindano ya kimataifa, ambapo beki huyo kwa upande wake amesema anapenda kuona klabu hiyo kwa sasa inaweza kusajili wachezaji ambao wana uwezo mkubwa kama Bernard Morrison. Sasa taarifa nzima ni kuhusiana na beki wa kati mkongwe Kelvin Yondani, ambapo ametoa maoni yake kuhusiana na aina ya usajili ambao mabosi wake wanatakiwa kufanya ili kuhakikisha wanakuwa na kikosi bora kuelekea msimu ujao. Tayari wapo baadhi ya wachezaji wanaotajwa kutakiwa na klabu ya Yanga katika kuelekea msimu ujao, ambapo wachezaji hao ni Musa Mohamed kutoka katika klabu ya Nankana FC, yuko Herit Makambo ambapo alishawahi kuwa mchezaji wa klabu hiyo ya Young Africans kwa msimu mmoja, ambapo mchezaji huyo kwa sasa yuko katika klabu ya Horoya lakini anataka kurejea katika klabu ya Yanga. Yuko Tuisila Kisinda mchezaji wa SC Vita, yuko Michael Sarpong ambapo mchezaji huyo anapiga katika klabu ya Rayon Sport, yuko Yasini Mustafa kutoka pale Polisi Tanzania mkoani Kilimanjaro, yuko Bakari Mwamnyeto mchezaji ambaye anawindwa na klabu ya Yanga pamoja na klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba akipiga katika klabu ya Coastal Union, Wagosi wa Kaya kutoka pale maeneo ya Tanga pamoja na Humudi ambapo mchezaji huyu yuko katika klabu ya Mtibwa Sugar. Yondani anasema katika usajili ujao safu ya ushambuliaji inapaswa kupewa kipaumbele cha kwanza kwa kuletwa washambuliaji wenye uwezo mkubwa wa kufunga mabao, kwani hivi sasa wanacheza vizuri, wanatengeneza nafasi nyingi, lakini changamoto inawakabili ni kushindwa kutumia nafasi hizo kufunga mabao ipasavyo. Aliongeza kuwa pia timu yao inahitaji kiungo mwingine mmoja wa pembeni atakayesaidiana na Mgana, panamzungumzia Bernard Morrison. Nikimnukuu mchezaji huyo alisema kwamba timu tuliyokuwa nayo sio mbaya, lakini tatizo linalotukabili ni safu ya ushambuliaji. Tumekosa washambuliaji hatari waliokuwa bora na uwezo mkubwa wa kufunga mabao. Ninaamini kama mabosi wangu wakifanyia kazi hilo kwa kusajili washambuliaji na viungo bora wa kutokea pembeni, na matarajio makubwa ya timu yetu msimu ujao kuwa tishio zaidi. Hizo ndiyo sehemu zinazotakiwa kufanyiwa maboresho, lakini sio kusajili wachezaji wengi katika timu watakayokuwa hawana faida yoyote. Alimalizia kwa kusema beki huyu wa klabu ya Young Africans ambapo ni Kelvin Yondani, ambapo amesema kwa sasa hivi kikosi hicho kinastahili kufanyiwa maboresho na kusajili wachezaji wenye uwezo, sio kusajili wachezaji wengi ambao hawana manufaa katika klabu hiyo. Safu ya ushambuliaji ya Yanga hivi sasa inaongozwa na David Molinga Falcao, yuko Yikipe Gnamien, Ditram Nchimbi pamoja na Tarik Sefu, Yanga ikiwa ameweza kufunga mabao 31 katika michezo 27 iliyoshiriki katika Ligi Kuu Tanzania Bara kwa msimu huu, na washambuliaji wake wanne wameweza kufunga jumla ya mabao 13 mpaka sasa, ambapo kinara katika kikosi hicho cha Young Africans hapa yuko David Molinga Falcao akiwa amezama kambani mara 8, Yikipe ameweza kufunga goli moja, wakati Ditram Nchimbi ameweza kupachika nyavuni mabao mawili na Tarik Seif yeye ameweza kuzama kambani mara mbili na kufanya timu hiyo kuweza kushika nafasi ya tatu kunako msimu wa Ligi Kuu Tanzania Bara akiwa na jumla ya pointi 51 huku amecheza michezo 27 na kujihakikishia kufunga mabao 31 mpaka sasa. Tukiacha bwana, taarifa hii inasema kwamba iwapo Yanga itakuwa serious kuisaka saini ya nyota wa zamani wa klabu ya Rayon Sport ya Rwanda Michael Sarpong ambaye atakuja kuwa mbadala wa David Molinga, ataweza kutua katika makao hayo ya Jangwani bure kabisa. Sababu kubwa za kumpata nyota huyo bure ni kuvunjika kwa mkataba na mabosi wake wa zamani kwa kile kinachoelezwa kuwa aliweza kumsema rais wa timu hiyo kuwa hajamlipa mshahara wake kwenye kituo kimoja Redio alipokuwa anafanya mahojiano na chombo kimoja kutoka pale nchini Rwanda. Inaelezwa kuwa Yanga ipo kwenye mpango wa kuinasa saini ya nyota huyo ambaye atakuwa na kazi ya kumchomoa kikosini kikosi cha kwanza Ditram Nchimbi pamoja na David Molinga Falcao ambao wote hawa ni washambuliaji ndani ya kikosi cha Young Africans, ambapo Mbelgiji Luc Eymael aliweza kuwaamini wachezaji hao wote wawili na kuweza kuwapa nafasi ya ushambuliaji ndani ya kikosi hicho cha Da Young Africans. Ofisa habari wa Yanga hapa namzungumzia Bwana Hassan Bumbuli, yeye amesema kuwa hakuna hesabu za kufanya usajili kwa sasa kwa kuwa wakati bado haujafika. Nikimnukuu alisema kwamba mpango usajili wakati huu haupo, ila kilichopo ni kufuatilia tu wachezaji ili wakati ukifika tusipate tabu. Kwa sasa kuna maswala ya usajili ndani ya Yanga, alimaliza hivyo ofisa habari wa klabu hii ya Yanga Bwana Hassan Bumbuli. Ni yapi maoni yako kutokana na taarifa hiyo uliyosikia? Cha kufanya tu ni kuhakikisha unatumia komenti yako kupitia hapa ndani ya Sport Leo. Shukrani zangu za dhati kwa ambaye uliweza kuchukua time yako na kuhakikisha umesubscribe channel hii. Kwa wewe ambaye bado hujasubscribe, hakikisha una subscribe then unabofya alama ya kengele na kuungana na sisi kiroho safi kabisa. Kumbuka unaweza kutuma komenti yako, kulike pamoja na kushare kwa ndugu jamaa pamoja na marafiki, ukiwaambia hapa ndo sehemu pekee ambayo wanaweza kupata kile kilicho bora kwa kuweza kusogezewa zile taarifa zote za habari za kimichezo. Sasa pia na wewe unayo nafasi ya kuhakikisha unatumia komenti yako kupitia ndani ya chaneli hii, na mimi nitapita nayo bila yani yoyote. Ulikuwa nami na uza wako beki wa kupanda na kushuka, jezi nambari 3 mgongoni hapo dimbani, ukiniita Jose Didas unakuwa haujakosea. Na hii ni Sport Leo. Bye bye.